Hello my people, welcome again on NowTrendingAfrican. Hivi leo tunaenda kuzungumzia habari ambayo inagonga vichwa vya habari ni kuwa msanii Rayvanny alifungua lebo yake Next Level alipotoka katika WCB na alisaini msanii mmoja Mac Voice ambaye wamefanya naye kazi kadha wa kadha na zilitoka sana kama Tamu, kazi ambayo ilikuwa maarufu ikujulikana pembe zote. Ila msanii Mac Voice walikuja wakakosana na Rayvanny na ameweka wazi katika interview moja, amekosana na Rayvanny miaka 2 hawayuko sawa, kwa kuwa Mac Voice aliomba hela ile walio agree katika na lebo. Mac Voice alikuwa anapata 40% na lebo ilikuwa inachukua 60% katika revenue yake ya mziki, ila haikukuwa hivyo. Mac Voice anasema tangu aingie pate Next Level hajawahi pata pesa yoyote, licha ya ngoma yake kuimbwa kila pembe ya dunia, kukuwa na viewers, kukuwa na channel ya subscriber wengi, amefanya show, hajaipewa hela yoyote, kwa kuwa alikuwa analala katika studio, hakukuwa na sehemu ya kulala. Na ilifika wakati ambaye mamake alikuwa mgonjwa na akaomba Rayvanny hela kuwa anataka kusaidia mamake ili ampeleke katika hospitali. Alitafuta Rayvanny na kuongea na Rayvanny, ila Rayvanny hakumsikiza, akamwambia hela hana. So hapo ndio ilianza ugomvi wa Rayvanny na Mac Voice. Mac Voice ameweka wazi na kusema kuwa alipotoka hiyo siku, bahati ya Mungu ikamshika, ikampata kuwa walimpigia simu na promota moja ya Chakatuchaka, zile show za Chakatuchaka, na akaenda akaanza kupiga show Chakatuchaka. Alipoenda hapo ndio ugomvi iliyoanzia, maana yeye alikuwa anakimbisha uhai wa mama wake, maana alitaka pesa aende apeleke mamake hospitali. So hakukuwa na lingine ila kuamua kutoka katika lebo na kuenda kuanza kufanya Chakatuchaka. Alipofika Chakatuchaka, Rayvanny akamtumia message ya kumthreaten akamwambia, mbona umeenda na umetoka katika lebo na mkataba alikuwa ameandika. So akamtumia message mingi na akamwambia sasa muona huko tena. Mac Voice alisoma message na hakumjibu lolote, ila hakurudi tena katika Next Level. Aliogopea maisha yake, maana amesema kuwa yeye alivyotishiwa na tajiri mwenyewe ndiye amemwambia asirudi katika studio, hakurudi, akiendelea kufanya kazi yake ya Chakatuchaka hadi sasa anafanya kazi yake na ana kazi mpya sahii anatambulisha kazi yake ya kibinafsi. Ila wacha tumsikie anachokisema, maana ni mengi sana ambaye ameweka wazi juu ya Rayvanny kumnyanyasa na kupitia katika madhuluma ambaye haifai.
Ugomvi mkubwa, mimi na Lea tuko sawa. Huo ni kweli kabisa, wala tusiongee uongo wala siji kuficha ficha vitu.
Okay.
Ni kitu kibaya na mwezi na mtukufu na mimi nimefunga.
Yeah.
Mimi na Bro Ray tuko sawa.
Ni kwa muda gani huo?
Miaka 2 naenda.
Okay.
Na kuelezea kwa nini tuko sawa. Ugomvi wetu mkubwa na Bro Ray ni hela. Unaelewa? Ni hela, na why tumegombana kisa hela. Bro, mimi nilikuwa nalala studio yule. Nilikuwa sina sehemu ya kukaa. Kama msanii Kwa lebo.
Wa lebo.